Na baada ya miezi michache tumeambiwa mwaka huu baridi itakuwa kali sana. Nadhani mmesikia, si ndivyo? Sasa mama endelee kufyatua masweta, manini, mablanketi na nini na vitu vingine, ili joto hili, lakini usiliuze kwa gharama kubwa. Ukiona kwa sababu sisi tunaona baridi kubwa, basi unatuuzia joto kwa gharama kubwa. Tuuzie joto kwa gharama nafuu. Hilo ni ombi maalum kutoka kwa mkuu wa mkoa. Tunaomba uuze joto kwa gharama nafuu. Tumeambiwa kuanzia mwezi wa 6 huu, wa 7, wa 8, wa 9, shughuli itakuwa sio kitoto hapo. Sasa naomba wale wanaouza masweta, wanauza mablanketi, wanauza mashuka wasipandishe bei kwa kuona kwamba kwa sababu tunahitaji joto mkoani Mbeya. Niwaombe sana wanaouza mablanketi, mashuka na kadhalika wasipandishe bei, na tutafika kufanya ukaguzi bidhaa unazouza ni zina gharama kubwa au la, kwa sababu unaweza kuwa unatuuzia joto kwa gharama kubwa zaidi. Lakini pia kuendelea kuwakaribisha wawekezaji wanaoweza kutengeneza viwanda vidogo vidogo kwa ajili ya kutengeneza masweta, mablanketi, mashuka na kadhalika. Lakini pia nikasema kwamba kitu kikubwa ni kwamba hata tahadhari kwenye mashule, watoto wanatakiwa wapate masweta mazuri yenye viwango, sio yaliyochakachuliwa. Wanatengeneza sweta ni jepesi, matokeo yake watoto wanapata magonjwa yanayotokana na baridi. Lakini jambo la pili, TANESCO wahakikishe kwamba umeme haukatiki, ili watu waweze kuchemsha maji, wapate maji ya moto. Ndugu zangu, hamna kitu kinachoshindikana kwenye mkoa wetu. Sisi ndio tumekabidhiwa mkoa na wakuu wangu wa wilaya na wakurugenzi na wataalamu. Kwa hiyo sisi likija kwetu tutalifanyia kazi haraka sana, na niwathibitishie, yani hakuna jambo litakaloshindikana hapa, mambo yote yatafanyiwa kazi. Kama mnazidai halmashauri, tutabanana hapa, tutalipa. Kama hamzidai halmashauri, basi mwapongeze halmashauri kwa kutokudaiwa. Lakini imani yangu kwamba changamoto za wafanyabiashara wilayani zitafanyiwa kazi. Lakini pia hali ya ulipaji wa kodi, mnafahamu tunajenga miradi mikubwa ya kimkakati, tunajenga miradi mikubwa ya Stingers Gorge, SGR na kadhalika. Tunaomba tulipe kodi ya wafanyabiashara, tusikwepe kulipa kodi, ila hatutaki manyanyaso wakati wa kumdai hiyo kodi. Ninyi wenyewe kwa hiari yenu, kwa upendo wenu na nchi yenu, mlipe kodi. Na mimi niwaombe tuendelee kutoa risiti. Wakati mwingine unaona kutoa risiti ni kama shida hivi, lakini ukitoa risiti maana serikali inapata pesa. Lakini pia ningependa sana kila halmashauri au kila wilaya ikaandaa maonyesho ya bidhaa zinazopatikana huko na wafanyabiashara, shughuli wanazozifanya. Kila wilaya mkafanya huko kwenu, hiyo ni nzuri zaidi. Kuna watu wanasindika nafaka, mnafanya maonyesho, na watu wanafanya manunuzi, wananunua. Tunaweza tukaita siku ya soko la ndani kwenye kila halmashauri zetu,